Wa wilaya ya Kyela SACP Ismail Mlawa amepongeza ushirikiano uliopo kwa viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Kyela katika maendeleo yanayofanyika kwa kipindi kirefu kuifanya wilaya ya Kyela kupiga hatua maradufu tangu Tanzania bara ipate uhuru wake. Haya yamejiri katika kilele cha kuadhimisha sherehe za uhuru wa Tanzania bara ambazo awali kabisa zilianza kwa kufanya shughuli za kijamii kama kupanda miti katika shule ya sekondari Bondeni na kufanya usafi katika stendi ya mabasi ya mikoani wilayani Kyela, kisha kutamatishwa na mdahalo katika ukumbi wa halmashauri wilaya ya Kyela. Akizungumza mbele ya wananchi waliojitokeza katika sherehe hizo, Mlawa amesema utekelezaji wa shughuli za serikali katika wilaya ya Kyela kupitia viongozi wake akiwemo mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi mtendaji pamoja na mbunge wa jimbo la Kyela umeimarika, ambapo ushirikiano wao kwa karibu ndio umeleta mafanikio makubwa ndani ya wilaya ya Kyela sambamba na kufuata sheria, kanuni na miongozo inayotolewa na serikali kuu. DC Mlawa ameongeza kuwa kabla ya Tanzania kupata uhuru, wilaya ya Kyela ilikuwa na ukosefu wa mambo mengi msingi, lakini juhudi za serikali zimewezesha kuwepo kwa karibu kila kitu kwa urahisi ukilinganisha na hapo nyuma. Hivyo kuna haja kufurahia uhuru wa miaka 61 ya uhuru.
Mkuu wa wilaya wa mwanzo kabisa hapa Kyela alikuwa anaitwa Bwana Morris Kasiani. Mimi ni mkuu wa wilaya 19 tangu kuanzishwa Kyela, mimi ni mkuu wa wilaya 19, mkuu wa wilaya 19. Sasa maana ya mkusanyiko huu ni kujaribu kutafakari katika kipindi cha miaka 61 kama wilaya tumetoka wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi. Na mkusanyiko huu tunaofanya hapa ni maelekezo kutoka serikalini, kwa maana kwamba hata wilaya zingine zote nchini wanaendesha midahalo kama hivi. Kwa hiyo na sisi ni tunaungana na wenzetu ambao na wao pia katika wilaya zao wanaendesha midahalo kama tunayoendesha sisi hapa. Sasa ndugu wananchi, kabla na wakati wa uhuru, wilaya Kyela ilikuwa chini ya wilaya ya Rungwe kama nilivyokwisha ongea, na ilikuwa inajulikana kama wilaya ya Mtebela, na kwamba wilaya hii ilianzishwa mwaka huo wa 62. Aidha, wilaya ya Kyela ina ukubwa wa kilomita za mraba 1322. Ni wilaya ndogo hizo kilomita za mraba 1322 ni wilaya ndogo sana. Na kwa mujibu ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, tunazungumza ya 2012 kwa sababu hii sensa iliyofanyika mwaka huu, mwaka 2022, imetolewa tu majibu matokeo yale ya jumla ya nchi nzima, lakini bado hatujapata sasa ya kila mkoa na kila wilaya. Kwa hiyo tunafanya reference ya mwaka 2012, miaka 51 baada ya uhuru. Hiyo 2012 ilikuwa miaka 51 baada ya uhuru. Kyela tulikuwa na watu wapatao, wananchi wa Kyela tulikuwa 221,490. Wakati huo wanaume walikuwa 106,012 na wanawake ni 115,478. Hivyo kulikuwa na wastani wa watu mwaka 2012, wastani wa kaya moja watu wanne. Aidha, mwaka 2021, tunazungumza sasa mwaka jana, tulifanya makadirio kwamba sasa Kyela ilikuwa na watu 293,424.
Ambapo wanaume tulikadiria mwaka jana 2021 walikuwa 142,188 na wanawake ni 151,236. Sasa tutasubiri matokeo ya sensa ya mwaka huu 2022 tuone tumefikia wapi. Wilaya ya Kyela ni ina mjumuiko wa makabila mengi, yakiwepo makabila ya Wanyakyusa, ambalo lenyewe ndio kabila kubwa, lakini hapo pamoja na makabila madogo kama Wakinga, Waha, Wandali, Wayao, Wakisi na Wangoni. Hivyo ndivyo ilivyo wilaya ya Kyela. Nataka ipate hiyo picha. Kwa mujibu wa kumbukumbu sasa, wazee wetu hapa wamesema mengi kuhusu maendeleo ya wilaya ya Kyela, lakini kumbukumbu zinatuonesha kwamba Kyela kabla ya uhuru, eneo hili la Kyela ilikuwa na shule zipatazo 10.
Kwa upande wa mdahalo uliofanyika katika ukumbi huo wa halmashauri ya wilaya ya Kyela ulijikita katika majadiliano kadhaa yaliyohusianisha hali ya sasa na hali ya zamani katika nyanja ya elimu, afya, nishati ya umeme na miundombinu. Hata hivyo, naye mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kyela ndugu Ezekiel Magehema hakusita kutoa pongezi kwa viongozi wa serikali katika kufanikisha shughuli zote za sherehe ya uhuru, huku akisifu jitihada zilizofanyika na Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jambo la pili, nichukue nafasi hii kushukuru wote kabisa mlioshiriki katika nafasi mbalimbali. Hongereni sana. Mmeingia katika historia na historia hii imeandikwa na kumbukumbu zitadhihirika hata baada ya vizazi kadhaa kwamba sisi ndiye tuliyekuwepo hapa, tuliyepata heshima ya Mheshimiwa Rais kuadhimisha maadhimisho ya miaka 61 ya uhuru kwa maendeleo endelevu, hasa hasa katika ukumbi huu wa halmashauri ya Kyela. Hongereni sana. Jambo la tatu, nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unajua, kama asingeliamua sisi tuwepo hapa leo, hatungelikuwepo, na viongozi wa ngazi ya kitaifa wangekuwa huko ambapo wangekuwepo. Yamkini tusingeyafahamu haya mazuri mengi ambayo yanatamkwa leo juu ya Kyela, na yamkini tusingepata uzoefu wa wazee wetu ambao wameshiriki vizuri sana kwenye midahalo. Tunamshukuru sana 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 Daktari mama yetu Samia Suluhu Hassan. Makofi na vigelegele kwake ya kutosha kabisa. Mimi huwa napenda sana kufaidi hasa hasa pale mahali pazuri pazuri pa kuandika historia, na hii historia kwa kweli imeandikwa vizuri kabisa. Ninaamini inawezekana ikapita miaka 4, 5, 6 isitokee kama hivi ilivyotokea leo. Niwashukuru wote waliohusika katika maandalizi ya tukio hili. Ninaamini tumeanza siku kadhaa zilizopita katika nafasi mbalimbali, na kwa kweli wameonyesha umuhimu na umahiri wao katika kutekeleza jukumu hili. Tuwashukuru pia K4 FM, Baharia Online TV ambao wanaendelea na majukumu yao mahali hapa sasa. Ndugu zangu, ninaamini kwamba maadhimisho haya ni chachu pia kwa ajili ya shughuli mbalimbali ambazo zitakuwa zikiendelea. Utakumbuka kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya jana alikuwa na tukio la kupanda miti, lakini kumekuwa na matukio mbalimbali yanayoendelea katika ofisi na shughuli na maeneo yetu mbalimbali. Na jioni ya leo tutakuwa na mechi kabambe kabisa ya timu ya mpira wa miguu